Sote tunajua kwamba tuko vitani na watu ambao wameshindwa kuongoza nchi. Hawakubaliki, hawaaminiki, wanaiba rasilimali za nchi, wamefanya Watanzania kuwa maskini, hawana ubunifu, kuna ufisadi mkubwa unaendelea kwenye nchi yetu, watu wanakufa, hawana madawa. Rasilimali za nchi yetu zinatapanywa kwa wageni, wa China, Waarabu, Wazungu. Na njia pekee ya watu kujipatia uongozi utakaowajibika kwao ni kwa njia ya kura, ambayo kiongozi yoyote atakayechaguliwa atajua kwamba kuna watu wako juu yake na watamwajibisha asipotimiza yale wanayokubaliana. Sasa kwa sababu hiyo, sisi Chadema tumeamua kwamba lazima tushirikiane na Watanzania wenzetu kupeleka kuhakikisha nguvu yao ya kuamua nani awe kiongozi wao ili awajibike kwao, lazima tushirikiane nao kuirudisha, kwa sababu at least tangu mwaka 2019 kumekuwepo na mambo mengi tangu uwepo wa vyama vingi, lakini baada ya mwaka 2019 kura haithaminiki tena. Watanzania hawana maamuzi nani awe mwenyekiti wao wa kitongoji, nani awe mwenyekiti wa kijiji, nani awe diwani, nani awe mbunge. Sasa baada ya Chadema kutafakari haya kwenye vikao vingi vilivyopita, tukaja na ajenda ya no reforms no election. Na huo ndio msimamo wetu tuliposimamia, ndipo tutakaposimamia, kwa sababu ni maazimio ya vikao halali vya chama chetu. Sasa hiki kitu kimewafanya watawala wamekuwa paranoid, wamechanganyikiwa.